Masudi, muda huu ulitakiwa kuwa darasani na wenzako kwa sasa hivi wanatumika mtihani. Ila nashangaa kukuona wewe muda huu ndio unafika hapa, alafu pia tena bila adabu unanisalimia kwamba eti mwalimu bila heshima. Tambua kwamba wewe mtoto mfupi wewe, wa kichwa kiko kama vile betri. Nitakuja nikupasue siku moja. Ondoka darasani mbio.
Na wewe muda huu ungekuwa upo darasani. Wewe na mwanafunzi unafanya nini hapa? Unafundisha nini?
Penina, nilikuwa nakuomba mama, hebu nenda kwanza darasani ukatumike mtihani, utakapomaliza kile unachoweza kukiagiza utakitendea haki.
Hivi mwalimu, ukizani ndio unamfukuza yule mwanafunzi mmoja utalifanya nini? Hivi nani mwenyewe ajui kama wewe ni malaya hapa? Wewe mwalimu ni malaya.
We, kaa kimya. Wewe ni mtoto kwanza wewe. Na ufupi wako wote. Unadhani kwamba mimi mwalimu John naweza nikatishika na ufupi wako wewe? Tambua kwamba mimi ndo mwalimu wa nidhamu. Eh? Kuwa na heshima. Kwa hiyo tambua kwamba acha kusema maneno kama hao. Vunga wewe mtoto wa kiume.
Ah, kumbe unaogopa sasa kuaibishiwa. Acha mimi hasa nikuaibishe. Jamani! Au nataka nitangaze?
Kimya kwanza.
Unaniambia nikae kimya nitangaze?
Haujui kama hapa ni maeneo ya shuleni. Halafu unachokiongea wewe kistahili kwa mtoto mdogo kama wewe. Acha kuongea hivyo, mimi naweza ukaniharibia sifa. Najulikana mimi.
Nitangaze?
Acha kutangaza.
Nitangaze?
Wewe Masudi.
Walimu na wanafunzi, huyu mwalimu ni malaya.
Masudi.
Ndio mtavua hivi ya kwamba.
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina.
Sawa, najua nimeshakusikiliza vya kutosha kijana wangu.
Sawa, kiongozi wangu nashukuru. Mimi kilichonileta hapa shida ni moja tu. Kuja kuelezea kuhusiana kwamba mimi namdai marehemu Mzee Mbegu. Na ndio maana nikaona ni vyema nije hapa kwako wewe kama kiongozi wetu unayetuongoza hapa ili niweze kuelezea hilo jambo ili nipate ushauri kutoka kwako kipi kifanyike.
Kwanza kabla ya kuendelea, huyo marehemu ulikuwa unamdai kiasi gani?
100,000 kiongozi.
Shilingi 100,000?
Ndio.
Sasa mbona siku ile tuliposambaza msiba, najua ndugu zake walisimama pale hadharani na wakatangaza kwamba yeyote anayemdai marehemu asimame ili tumuone. Lakini sikuona kama kuna mmoja ambaye aliyesimama pale.
Kiongozi wangu, mimi mara baada ya kuona kwamba pale msibani watu walio wengi hawakusimama ili kuonyesha kwamba wanamdai marehemu, hivyo na mimi nikaona aibu kusimama pale. Maana niliona inawezekana mimi kusimama kwangu pale kusema kwamba namdai marehemu, labda ningewaaibisha, ningeaibisha familia nzima na watoto wake. Kwa hiyo nikaona bora ninyamaze tu kimya, nitalifuatilia kisheria.
Lakini tambua kwamba wale vijana wake, ninavyowaelewa mimi, wale vijana wake ni wasomi sana na wana elimu ya juu. Sidhani kama ni rahisi wewe kuwapatia taarifa na moja kwa moja kuingiza mkono mfukoni kutoa hela 100,000 kukupatia. Sina huo uhakika lakini.
Mwenyekiti, mimi na uhakika mimi marehemu namdai, lakini tena nimejaribu kuongea na kijana wake na kijana wake amekubali kwamba atanilipa pesa yangu. Sasa sidhani.
Umeshaongea na kijana wake?
Ndiyo.
Hivi una uhakika kwamba unamdai?
Ndiyo, na uhakika.
Una uhakika kabisa unamdai mzee Mbegu?
Kiukweli mwenyekiti, mimi simdai mzee Mbegu. Simdai kabisa yani. Isipokuwa mara baada ya mimi kuongea na kijana wake akaniambia kwamba akaonyesha kunilipa hiyo pesa, ndio maana nikapata nguvu ya kuja kuonana na wewe mwenyekiti wangu ili tuweze kuongea hili jambo.
Lakini sijaamini kwa sababu wale vijana ninavyowaelewa, sidhani kama wanaweza kufanya kitu kama hicho. Labda na kingine ambacho unaweza kukifanya tofauti na hapo.
Mwenyekiti, yeye aliniambia kwamba atakuja kwako. Na hiyo ndio sababu ya mimi kumuwahi yeye kabla hajafika kwako, mimi nimekuja. Kama vipi kile kiasi ile 100,000 akitoa yote, mimi 50 wewe 50.
Hapo sawa. Kama utafanya hivyo, kumbe wewe ni kijana mzuri sana. Sawa, mimi nitajua jinsi gani ya kuongea na kijana wake, kwa sababu japokuwa ni mjanja mjanja sana, lakini mimi nitayamaliza.
Mwenyekiti, wala usijali, hamna shida, mimi nashukuru sana.
Safi sana kijana wangu.
Asante sana mwenyekiti. Haya. Basi sasa ngoja mimi nikuache.
Sawa.
Yaani nikiwatizama ni wawili, hakika mnafanania kuvaa madera, kwa sababu umbea ambao mko nao ni wanawake. Aha. Na wasikilizeni.
Kaka, shida ni moja. Shida mkwala unatuzungua, unatutia mkwala hapa hata sisi wenyewe tunasikia oga. Sasa hiyo itasababisha tusikufungulie data, kakangu. Sasa tukifungua data hapa unanyooka moja kwa moja, maana sisi hapa ndo tuna mchongo wote, sisi kaka.
Sawa mwenyekiti, nimekubali wito wako mheshimiwa wangu.
Safi sana kijana wangu. Nashukuru kwa kuitikia wito. Kijana, huyu kijana unamfahamu?
Huyu namfahamu. Amefika nyumbani kwangu hapo, amekuja, lakini vitu alivyoviongea ni kwamba sijakubaliana naye, havina ushahidi ndani yake. Labda aongee pia mbele yako umsikilize, maana wewe mwenyekiti, wewe ni mtu wa serikali, mambo kama na haya yanakuhusu pia.
Mwenyekiti, mimi kama nilivyokuja hapa nikaja kuelezea. Mimi bwana nilienda kuonana naye, nikawa nimeelezea kuhusu pesa inayomdai marehemu Mzee Mbegu ambaye ni baba yake. Lakini mara baada ya kuona huyu bwana amekuwa na kama vile anielewelewi, ndio maana nikaona nije kwako kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, ili umuite ili tuweze kuongea tu ni namna gani tunalimaliza hili jambo.
Kijana, najua unamsikia mwenzio alivyoongea. Ina maana ni kweli anamdai mzee wako. Najua mwenyewe umemsikia.
Mtume Boka. Yaani mimi brother, hata nipige mkono kiasi gani, siwezi kashindwa kufanyaje kufikisha taarifa yangu sehemu husika. Mimi lazima nifikishe taarifa, mimi ndo mkweli na kusaidia kufikisha taarifa sasa. Ambayo taarifa ambayo nakuletea sasa hivi ni hii hapa, ambayo anatoka na mke wako ni Majaga. Ndio maana siku hizi mke wako afiki kwako, akusalimii, mkipishana njiani mnapitana kama mjuani. Ambaye anatoka na mke wako ni Majaga. Ndio taarifa hizi.
Majaga?
Kizingatia kijina cha Majaga ndo anajaga jua jua Majaga jaga. Sasa yule Majaga sio rafiki mzuri, akija hapa na kupendekeza, akifika hapa mwagie maji. Ndo anakula mtungi ule.
Okay. Sawa.
Niseme asante sana kwa taarifa zenu. Yaani nawashukuru sana. Lakini sasa nawaomba, hakikisheni taarifa ambazo mnaniletea leo hii ziwe zenye uhakika. Bila hivyo, hivyo vimiguu hivyo nitavikatakata.
Unajua mzee, kwenye masuala ya kudaiana ni tofauti na tunavyofikiria. Mtu aweze akatoka tu from nowhere anakuja anasema mimi namdai mtu, afu unazama mfukoni unatoa pesa unampatia. No, sio kama tunavyofikiria mwenyekiti. Lakini pia siku ile msibani, familia imesema wazi siku ya kunawa maji hapo, imesema anayemdai marehemu ajitokeze, na walizamiria kabisa, maana pesa zilikuwepo za kulipa wale ambao wanatudai, lakini yeye alikuwepo, mbona hajasimama? Sasa mimi sidhani kama kuna tatizo kabisa. Mimi pesa niko nazo. Yes, pesa niko nazo. Kikubwa nachohitaji mheshimiwa wangu ni ushahidi, and then nazama mfukoni, natoa pesa, nampatia. Kikubwa nachokiomba, tusiwe na tamaa. Pesa zisitutumie mwenyekiti, sisi ndo tutumie pesa. Namaanisha nini? Hakikisheni mambo mnayoongea yawe na uhakika wa kutosha. Full stop. Mimi nitazama mfukoni then nawapatia pesa.
Kijana, unamsikia mwenzio? Je, una ushahidi?
Mwenyekiti, marehemu Mzee Mbegu yeye mwenyewe alikuja moja kwa moja na miguu yake mpaka nyumbani. Akaja akaniomba nimkope pesa ili aweze kwenda kufanyaje, kuhudumia mazao yake shambani. Akitambua yule ni mkulima mwenzangu, na mimi niliamua kumkopa pesa yangu ambayo nilikuwa niweka kwa sababu ya nini, ya kilimo cha mwaka huu. Unaona? Lakini bahati mbaya mazao yake yalienda tofauti na alivyotarajia. Hivyo akawa ameniambia nisubirie watoto wake walioko mjini wakimtumia pesa atafanyaje, atanilipa. Mpaka anakuja kutwa na mauti, hakuweza kunilipa pesa yangu tena. Hivyo sikuona maana ya kusimama hapo kumdai marehemu. Sasa ushahidi wa nini? Wewe unajua ali hapa kijijini. Hapa kijijini watu tunaishi kwa kuaminiana. Kwa hiyo mimi sikuona maana ya kutafuta mashahidi. Halafu isitoshe mwenyekiti, wewe mwenyewe ni shahidi namba 1.
Yaani hii hapa hii ni sawa sana kituo cha polisi brother. Waga tulete habari ambayo ina uhakika nayo, yani sisi tushapeleleza, tushapata uhakika zaidi ya 100%. Yaani brother tukiongea sisi tumeshamaliza. Si ndio Boka? Mimi ndo mkweli, mimi ndo mkweli.
Ha?
Hiyo ni kweli. Na huyo hapa ndo Boka. Uongo hatutaki sisi.
Haya, mnaweza mkaondoka.
Kaka, tutangazie kikibuku hapo cha soda, maana ukiangalia jua kali.
Nyie mafala nini? Kwa meja yenu ni ya kwenda mnakusanya hela kwa watu. Poteeni hapa.
Sawa, hela tutakudai kaka.
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho.
Wewe, mimi shahidi wako? Mimi ni mwenyekiti, mimi nasimamia sheria. Mimi sio shahidi wa mtu. Kijana, usijali. Mimi nitakaa nimpeleleze kijana, nikipata ukweli nitakwambia.
Mwenyekiti, mimi nawaza hili swala hatuwezi tukalikuza liwe kubwa sana. Yeah, kitu ambacho kinahitajika ni pesa. Yes. Of course nimeshakubali. Anasema mzee wangu alijikopa pesa kwake. Yes, inawezekana. Kwa nini tupinde? Kwa nini tuhangaike? Kikubwa aseme, atoe shahidi ambaye alikuwepo wakati walipatiana na mzee wangu pesa. Mimi nitatoa pesa. Afu kijana, unavyoongea kuhusiana na pesa, Mr. Richard, kuwa makini.
Najua mwenzio ana uhakika anachokiongea. Kwa hiyo fanya kama siku mbili tatu, angalau hizo pesa zake umpatie.
Sawa mwenyekiti wangu, mimi nashukuru. Acha niondoke, lakini acha pia nitoe shauri kwa ndugu yangu hapa. Haya mambo sasa hivi yamekuwa sana kwa vijana hapa mitaani. Tafuta kazi ni kitu muhimu. Vijana wengi sasa hivi wakisikia msiba wanataka watengeneze vitu vingi kwa marehemu. Kuwa tulikuwa tunamdai, tulikuwa mara hivi. No. Muwe makini kwa kitu kama hicho, maana kitakuja kuwa cost. Mwenyekiti, mimi niseme nashukuru sana.
Sawa kijana wangu.
Ah, mwenyekiti. Sasa ndo haki yangu mimi nadhulumiwa hivi.
Alafu wewe usinifanye mimi kuwa shahidi wako. Mimi nasimamia sheria. Ondoka. Nilifikiri utaniambia mambo ya msingi.
Hata sielewi kosa langu nini, e Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia, yani machozi kila kukicha, mimi nalia, moyo nauma, yani ninateswa, yani mengi naonea, ninalimie tumlilie, mara wataki furaha yangu, nikimbilie wapi? Kukosa wazazi ndo masikini wangu. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia.
Mwalimu, niko hapa.
Ni fitina, ni fitina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga oh. Kuna vitu nafanya bila kuelewa eh. Dunia imenigeukia eh. Hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani? Mniambie. Ungekuwa mzuri ungelinda familia.